Maisha yangu kwa ufupi. Mimi nilizaliwa zamani kidogo, mwaka 1946, yaani mwaka mmoja baada ya kumalizika kwa vita kuu ya pili ya karne ya 20. Sasa hivi ni mwaka 2013, nami nina umri wa miaka 67. Nilizaliwa jijini New York kwenye sehemu iitwayo Manhattan. Lakini sikukulia Manhattan, bali nilikulia sehemu nyingine inayoitwa Queens. Upande wa kuukeni, mamangu mzazi alizaliwa jimbo la Rhode Island, akakulia jijini Boston kwenye jimbo la Massachusetts. Babu mzaa mama, yeye kazaliwa na kukulia kijiji kimoja chaitwacho Southport. Mimi sijui kama ni majina mawili tofauti au neno moja tu, lakini Southport jimboni Carolina ya Kaskazini. Mwaka ulikuwa 1882, ndio kusema miaka 17 baada ya kukomeshwa kwa utumwa nchini Marekani. Bibi upande wa kuzaa mama, ye akazaliwa jimboni Virginia kwenye mji mmoja unaoitwa Chase City. Mwaka ukawa 1896. Yeye alikuwa fundi wa kupika na akafanya kazi ya mtumishi wa nyumbani na mpishi pia katika nyumba za wazungu waliotajirika. Sasa kuhusu babangu mzazi, yeye hakuwa mzalia wa Marekani. Hapana. Yeye alikuwa mtu wa visiwani Caribbean. Alizaliwa na kukulia kisiwani Trinidad, kisiwa ilikuzaliwa ala ya ngoma maarufu iitwayo ngoma ya chuma pua. Yeye akawa mbobezi wa kupika na akafungua hoteli yake ndogo ya kula huko Brooklyn jijini New York. Kwa bahati mbaya sana, mimi simkumbuki baba mzazi kwa sababu yeye aliugua ugonjwa wa saratani na akafariki dunia mwaka 1947 wakati nilipokuwa mtoto mdogo sana wa mwaka mmoja ushee. Kuhusu malezi na makuzi yangu, mimi nililelewa na mamangu, babu na bibi yangu wazaa mama, na babangu wa kambo ambaye kwa kweli alikuwa baba mlezi mzuri kupindukia. Yaani akanipenda na kuniheshimu kama vile mimi ni mtoto wa damu yake. Kwa kifupi, nililelewa kwenye mazingira ambapo nikazingirwa na upendo mwingi usiokuwa na ila. Japo nimefiliwa na mamangu, babangu, babu na bibi, mama zangu wadogo. Hata hivyo, bahati imenichekea kwa sababu nina watoto na wajukuu na marafiki chungu nzima, na wote hao wako buheri wa afya na wanaendelea vema maishani mwao. Nashukuru sana.